By Tuesday 10 am, kesho by tomorrow 10 am Kindiki atakuwa ameweka Biblia chini,
Kesho aanze kazi
aanze kazi rasmi.
kama naibu rais.
So kesho akiweka Biblia chini, aanze kazi rasmi, tunatumai kwamba atakuwa ni deputy president wa Kenya wote kwa
Sisi mahali utarudi. Kwa majina tena ni Felix, na tukichangia tunaanza na Mashujaa jana, celebration ya Mashujaa Day. Mashujaa sio ku celebrate Ruto ama Joho. Na kama ulikuwa makini sana ukasikia hotuba ya rais jana, kuna kitu ambayo alisema na ni kitu ya maana katika hii nchi. Over the years, hata hii serikali ilipoingia, tumeona a certain region wanahisi ni kwamba ni wao walipigania uhuru wa hii nchi kwa kusema Mau Mau, kwa kusema sijui nani Jomo Kenyatta nani. Ruto jana alitaja na aliwataja wachache. Akataja Mekatilili wa Menza, akataja mwingine wa Kisii. Hawa ndio mashujaa. Hii Kenya uhuru wake haikupiganiwa na watu kutoka eneo moja. Kenya, uhuru wa Kenya ilipiganiwa na Wakenya wote kutoka kule Masaini hadi hapa Mombasa. Watu walikuwa wanapigana vita zao, ingawaje wengine hatukuweza kuwajua ama kuwaona, lakini kila mmoja, kila pande ya hii nchi alichangia uhuru wa hii nchi. Kwa hiyo tukisema mashujaa, sio Mau Mau, sio Dedan Kimathi peke yake. Kuna huyu mama hapa pia ambaye alipigania uhuru. Kuna wale kina Oginga Odinga ambayo pia walikataa, hawawezi chukua hiyo kiti mpaka Kenyatta atolee jela. Kwa hiyo wewe ukiwa mtu ambaye kila mara ukiingia ama kila mara ukiongea ni watu wangu Mau Mau, mimi ni kijana wa Mau Mau, mimi ni kijana wa kijijini. Na siasa ina historia ya kujirudia, maneno yako huwa yanarudi kwako. Ukitoka Nairobi uende Bondo na kutoka Nairobi kwenda Mathira kuna short distance. From Nairobi to Mathira ni fupi sana kushinda kutoka Bondo kwenda Nairobi ama kutoka Nairobi kwenda Bondo. Na tumeona nani anaenda wa kwanza. Ole wake, ataenda kivyovyote vile. Sio kwamba tunapenda serikali, sio kwamba hatutaki mabadiliko serikalini, lakini hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya kugawanyisha watu. Hii Kenya venye tumeungana hapa, sisi ni watu wa kabila tofauti tofauti, na tungekuwa tunapigana, mimi napigana na Mkikuyu, hata chairman basi angekuwa anatuongelesha hapa, lakini kwa sababu ya uwiano na ile mafunzo tulijifunza 2007, inafaa Kenya tukiona chembe yoyote ya mtu ambaye anatutenganisha hii nchi tuna deal na yeye, venye Senate na National Assembly imedeal na Rigathi Gachagua. Sasa yeye akilia security yake imeondolewa. Wewe Mkenya ambaye kila siku unatembea bila, ni nini? Ni nini unakosa? Wewe ambaye hauna kabisa, yeye ana mamilioni na analia hana security. Anahitaji security ya nini wakati sisi Wakenya, Wakenya zaidi ya 100 unalindwa na polisi mmoja? Mtu mmoja, polisi wengi ni ya nini? Na wewe ni raia kama sisi, sio naibu rais tena. Hafai kulia. Hii ni maneno yake. Hii katiba ni inamkula mwenyewe. Hii ni serikali ambao walitetea. Kwani hakujua maovu ya Ruto? Uhuru alimuonya vipi? Hakujua maovu ya Ruto. Saizi ndiye aje atuambie Ruto anajaribu kumuua mara mbili. Mara mbili, kama unajaribu kuuawa kweli ni mambo ya kuficha. Na serikali inakwambia ikitaka kukumaliza kivyovyote itakumaliza. Na kama kweli Ruto angetaka kumaliza Gachagua kwa kumuua, angekuwa. Asanteni.
Amchambo, mko salama? Sawa sawa. Yangu ni mawili peke yake, na ningependa kuongelelea kuhusu Mashujaa Day ya jana ambayo ilikuwa ni Mashujaa Day ya ajabu sana. Ilikuwa Mashujaa Day kubwa sana ambapo ilifanyika hapa Kwale County, na ni one of the mashujaa ambayo kama mheshimiwa mmoja ameongea hapa akasema, Mheshimiwa Rais jana aliweza akatambua mashujaa wengine ambao watambuliwe hapa Kenya.
Kama the likes of Mekatilili wa Menza. Mheshimiwa Rais alitaja hawa. Kila mwaka tunaongelelea kina Dedan Kimathi kule, lakini tuko na mashujaa wengine kama hapa Mekatilili wa Menza ambao walipigania Mijikenda people since 1840s. Hao ndio mashujaa shupavu sana. Ya pili, naongelelea kuhusu Gachagua jana. Nilimwona mtu mwenye nilimhurumia ni bibi yake sana. Maanake nilimwona karibu microphone analia sana. Lakini sasa sisi tunamwambia tu pole, aende kama raia kawaida. Manake tunaona kweli hata jana tulimwona Mheshimiwa Kindiki, yeye ndiye alimkaribisha rais kule aliposhuka kwa ndege. So nilisikia mheshimiwa mwingine kule kutoka kule maeneo kwetu akisema kwamba by Tuesday 10 am kesho by tomorrow 10 am Kindiki atakuwa ameweka Biblia chini
Aanze kazi
aanze kazi rasmi.
kama naibu rais.
So yeah. So kesho akiweka Biblia chini aanze kazi rasmi, tunatumai kwamba atakuwa ni deputy president wa Kenya wote kwa ujumla, na tutazoea sauti yake akihudumia Wakenya yote.
Sisi mahali utarudi.
Ya mwisho ningependa kusema hivi, jana
Nishike tena kitabu.
Mheshimiwa Rais aliongelea kitu cha maana sana akiwa Kwale hapa. Tulisikia aliongelelea story na manyumba, affordable housing, kwamba manyumba ndio imeajiri vijana kazi. Sawa, nimemaliza.
Waheshimiwa, kulingana na waheshimiwa wenye ambao wameongea hapa hivi, inabidi usikize mwanzo mada ni nini yenye ambayo tunaongelea. Sio tu ni kulipuka lipuka tu na maneno. Hii ni bunge yenye ambayo inaeleweka ya mwananchi anayesikiza. Mara oh Gachagua, mara sijui nini. Tulikuwa kwa debate ya mashujaa. Gachagua ni nini? Gachagua ni nini? Sinaongea kuhusu mambo ya mashujaa. Hapa sio kanisani eti Mungu ama sijui nini. Tuko kwa issue ya kuhusu mwananchi wa kawaida, chenye ambacho kinachotuhusu. Ukiniambia kuhusu Gachagua ama Raila Amolo Odinga, sio babu yake aliyepigania nchi, ni babu yangu aliyepigania na akauliwa kwa mashujaa. Wakimtaja kuna makosa gani? Mtu mwenye ambaye amepigana na mwenye ambaye amekaa kwa kiti akizunguka, ni yupi wa muhimu? Sisi sote tukikaa kwa kile kitu tukizungukia kwa kiti, tunapata ushujaa kweli? Wenye walipigana walikufa, ndio wenye Dr. William Samoei Ruto alikuwa anaongelea. Hatukuongelea kwa watu wenye ambao walikalia kwa viti wakizunguka. Kila rais anayekuja anaongelea mtu mwenye ambaye alikalia kwa kiti akizunguka. Aliyepigana kule nje akiuliwa hawakumtaja. One. Number two. Kwani ni shida gani tukitoa kule Mlima Kenya tukapatia na mtu mwingine kile kiti? Mnasikia uchungu gani? Miaka mingapi zenye nyinyi mmekalia? Kuna raia mwingine tofauti aliyelalamika eti Mkikuyu amekalia kiti. Sisi pia sisi zote tumeumia. Raundi hii kinakula kwenu unaanza kusikia uchungu. Uchungu wa nini? Kwani mimi sitaki utajiri pia mimi? Sitaki kutembelea kwa gari. Eti kila wakati ghorofa hii ni Mkikuyu, hii nyumba ni Mkikuyu, hii gari ni Mkikuyu, kwa sababu yeye ni rais, kwa sababu yeye ni deputy rais. Kila benki yenye unaingia Wakikuyu. Kwani wewe hutaki kumiliki nini? Hautaki kumiliki nini ghorofa? Oi, hebu tutumie ni akili. Sio kila kitu ni Mkikuyu. Tunaongelea kuhusu mashujaa. Cha kufuata, waheshimiwa, kwa saa hizi Gachagua tena narejelea, anaenda nyumbani. Tunamalizia kwa Gachagua ni kwenda nyumbani. Mtu akipatikana na makosa, wacha aende vile wamemlete. Hapa nyuma alikuwa Ruto, alienda kuochiwa kwake nyumbani. Sikusikia raia yoyote akicomplain kuhusu Ruto kuochiwa nyumbani. Mtu ameochiwa nyumbani kwake, amepatikana makosa, wamempeleka parliament. Oh, sisi ni Gen Z. Tulikuwa tunalalamika, nani anayeipa pesa zetu? Leo hii wametupatia ni huyu hapa hivi. Oh, sijui Gachagua wamemtoa. Oh, sijui fulani wamemtoa. Wamemtoa kwa makosa yake. Oi, wacha tupatie serikali mkondo ufate njia.